Kuna Mtemi Swetu, Mtemi Fundikira, Mtemi Mnwasele, Mtemi Kiyungi, Mtemi Isike, Mtemi Nyanso, Mtemi Kalunde, Mtemi Saidi Fundikira, Mtemi Kasomba Kiyungi, Mtemi Mkasiwa, Mtemi Nasoro S. Fundikira, Mtemi A.S. Fundikira, Mtemi Msagata Fundikira, huyu wa sasa huyu.
Ambayo ndio yupo sasa hivi.
Ehe. Japokuwa utemi sasa hivi hauna nguvu, mbaki labda utemi wa matambiko tu. Ehe. Nimesema kati ya wazungu wale wawili waliokuja kumtafuta Livingstone, Stanley na John. John alijipiga risasi ndani humu kwenye sehemu hiyo hapo.
Pale alijipiga risasi.
Ndio alijipiga risasi hapo. Akazikwa kule nje. Kuna kaburi yake baadaye tutaiona kama kutakuwa na muda. Sasa baada ya kumzika, miaka 20 iliyopita Waingereza walileta huu msalaba wakaweka kwenye kaburi. Sasa kwa miaka hii msalaba wameutoa kwenye kaburi, wanahofia watu wanaweza wakaiba, wameweka msalaba wa zege. Huu wamehifadhi hapa ndani. Kuku.
Umesema kuna mitembeo mitatu.
Aha. Walikuwa wanatumia wenyeji wale ambao kama Mwinyi mamwinyi wa Kinyamwezi hao. Ukinunua labda mboga safi, kwa mfano umenunua kuku, kuna mtembeo wake.
Ukiwa umemshika kuku, unatembea kwenda nyumbani
Umemshika kuku afu unakuwa mkakamavu hasa ukifika maeneo ya karibu na nyumbani.
na sura nayo inaonyesha
Na furaha kidogo. Sasa kuna mtembeo wa nyama ya ng'ombe au mbuzi, yenyewe unashika kama kawaida.
wanyama. Sasa wanyama sio kuku.
Sasa kama ni mfuko unashika kama kawaida.
Na unahakikisha kwamba anayekuona anaiona.
Unatembea mwendo wa kawaida tu sasa. Ila unaanza kupiga kelele bado uko mbali. Mnaona watu mnampokee nyinyi watu. Unapiga kelele tu.
Napo unatembea na mboga gani nyingine?
Dagaa. Dagaa ukinunua mkono lazima uwe nyuma, inakuwa kama vile mtu ana mawazo kidogo.
Huyo ni mtu aliyenunua.
Dagaa.
Sawa sawa. Naona kuna gogo hili hapo.
Lile gogo kazi yake tuliona kule kwenye picha. Una mtumwa akichoka ndio anakandamizwa, unafunga kamba huku. Ndio unapigwa kile kishoka, ni uliona kule kwenye picha.
Kile kishoka kile.
Ndio unapigwa hapa.
Yaani ina maana hapo huyo mtumwa amechoka na hawezi kuendelea na safari. Kwa ndo wanampiga hapo, wanamwacha hapo hapo. Kwa hiyo vilikuwa vinabebwa hivyo vitu na vilikuwa vinabebwa na watumwa hivi.
Hiki kimetengenezwa kwa mfano kwa sababu wao walikuwa porini, sio kwenye mapori, wanakata tu mti wanaua, wanaacha mti pale na mtu pale. Sasa hii imetengenezwa kwa mfano kuonyesha.
Na huu mnyororo. Na huu mnyororo.
Huu si mtumwa mmoja anafungwa hapa na mwingine anafungwa hapa.
Mwingine anafungwa hapa. Anafunga. Kuna mwingine anafungwa hapa.
Angalia huko sasa.
Hivi, hivi.
Unaunganisha. Ngoja kidogo. Kazi hii nayo bwana. Hivi.
Kwa hiyo na nyingine anafungwa mguuni.
Mguuni ukifungwa shingoni, mguuni ufungwa.
Mguuni ufungwa. Unatembea hivi hivi. Kwa hiyo sasa na hiki chuma kilivyo kizito na mwingine.
Unakuwa unakisebu kwa kutumia mkono.
Sasa na mtumwa hawezi kufungua.
Huwezi, panakuwa kuna kitu kinabana hapa.
Kinakubana kabisa.
Wanabana hapa.
Kwa hiyo sasa nikichoka sasa njiani mtumwa alipokuwa akichoka sasa.
Si ndio unafunguliwa, unakandamizwa ile jitu na uwawa, alafu mwingine unaendelea.
Wengine wanaendelea sasa.
Ehe.
Watu waliteseka sana. Kwa hii ni minyororo ya tangu wakati ule sasa. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa kama kufuli unafungua.
Wanafungwa shingoni watu wawili, inakuwa vyuma viwili vya namna hii, mmoja anafungwa shingoni na mwingine shingoni, kunakuwa na mnyororo katikati wa kuunganisha mtu na mtu.
Okay. Muda mfupi tu niliofunga nasikia kabisa mnyororo uko shingoni. Ndio. Sawa sawa. Wapenzi watazamaji, hapa naona kuna msalaba.
Naam,
Huyu inaonekana ni msalaba. Ukishaona msalaba, sisi kwetu kuona tu sehemu, najua hapa kuna damu imemwagika.
ndio, sawa sawa.
Hebu tuambie hapa
Nilieleza hapo mwanzo kwamba kuna wazungu wawili walikuja kumtafuta Livingstone, John William Shaw na Henry Morton Stanley. Sasa huyu John alivyozidiwa na ugonjwa ndio alijipiga risasi hapa ulipochora alama ya msalaba, ndio hapo alijipigia risasi
baada ya kubanwa na ugonjwa. Okay. Na hii hapa?
Hii kabla ya vyuma havijaenea walikuwa wanatumia hii, unafunga kamba hapa na mwingine anaingia kule.
Kwa hiyo na mwingine alikuwa anafunga hapa. Maana nimekusaidia mnyororo, ngoja na mimi niweke tu hapa. Kwa hiyo tulikuwa wanafunga hivi.
Alafu tunaondoka.
Kwa hiyo ndio unaondoka hivi. Kwa hiyo hapa mbele alikuwa anafungiwa kitu.
Inafungwa kamba pale.
Anafungwa kamba. Na ilikuwa inatafutwa mtu wowote tu alimradi huyo
Mti wowote tu.
Naona kitanda hapa na ngozi.
Vitanda vya asili, Wanyamwezi, Wasukuma na makabila mengine walikuwa wanatumia vitanda vya namna hii.
Vitanda hivi. Hizi ni kamba gani?
Hii ngozi nayo vile vile.
Ni ngozi.
Hii ngozi ya ng'ombe ndio inakuwa kama vile godoro, unatandika hapo.
Unatandika hapa.
Godoro.
Unalala.
Usingizi mtu unapita.
Kujifunika.
Kujifunika nao kulikuwa na ngozi vile vile zinakuwa za laini laini kabla nguo hazijaenea. Maana nguo zenyewe zilikuwa navaa ndio hizo. Sasa huwezi ukapata shuka ya kujifunika. Kujifunika nako kulikuwa ngozi, ila inatengenezwa kwa ustadi. Yanakwanguliwa haya manyoya alafu inalainishwa inakuwa.